Kuelekea mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Al Hilal dhidi ya timu ya Yanga Sport Club utakaopigwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa ndani ya majira ya saa 10 jioni, ambapo timu ya Yanga Sport Club wameweza kuita mchezo wapo hivyo kama mchezo wa Dube Day. Tayari kocha Sead Ramovic amesema kwamba kikosi cha timu ya Yanga Sport Club kitaweza kubadilika, hivyo basi amesema kwamba first 11 ambayo Miguel Angel Gamondi alikuwa akianza nayo itaweza kubadilika sana, na amesema itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa leo hii amesema kwamba ndani ya eneo la ulinzi, kimaanisha kwamba golikipa ambaye anaanza kama mlinzi namba 1 kabisa atazidi kusimama screen protector, na huyo pasi mwingine bali ni Djigui Diarra kama golikipa namba 1 katika kikosi chake cha kwanza. Katika nafasi ya mabeki wanne, akimaanisha kwamba katika mfumo wa Yanga Sport Club atazidi zaidi na zaidi kuwatumia mabeki wawili mahiri kabisa katika eneo la katikati. Katika upande wa kulia ni Dickson Job, big brain defender, na eneo la kushoto ni Ibrahim Bacca Koplo. Lakini katika mabeki wa kushoto na kulia ambao wanakuwa na overlap kwenda kupeleka mashambulizi pia mbele, atazidi zaidi na zaidi kuwatumia Attohoula Yao Kouassi kwa upande wa kulia, na kwa upande wa kushoto atazidi zaidi na zaidi kumpendelea Chadrack Isiaka Boka Boka ambaye amesema pia atakuwa anapokezana kwa kiasi fulani na Nickson Kibabage. Lakini pia kwa upande wa viungo amesema kwamba atapenda zaidi kuwatumia Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua na Clatous Chama katika eneo la viungo katikati, ambapo lakini pia amesema vile vile atakuwa na exchange katika nafasi za viungo pamoja na Maxi Mpia Nzengeli na Mudathir Yahya, kwa sababu upinzani wa namba katika timu ya Yanga Sport Club ni mkubwa sana. Hivyo basi atapenda zaidi kuwatumia viungo hawa hapa hivi katika eneo la katikati zaidi la timu ya Yanga Sport Club. Lakini katika eneo la mawinga amesema kwamba atakuwa anamtumia Aziz Ki kama winga wake upande wa kulia na Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto pamoja na kurudisha upande wa mashambulizi atamtumia kama winga wake wa kushoto. Lakini nafasi ya namba 9 akimaanisha kwamba mshambuliaji wa mwisho amesema amemtazama Prince Mpumelelo Dube katika michezo ya awali kabisa ya pre-season ya timu ya Yanga Sport Club pale nchini South Africa, na alimuona kwamba ni mchezaji mzuri sana anayefaa kuanza katika first 11 yake. Hivyo basi amesema kwamba atakuwa anaanza Prince Mpumelelo Dube katika first 11 ya timu ya Yanga Sport Club kama chaguo lake la kwanza. Je, kama mdau uko na maoni gani kuhusiana na first 11 hapa ya timu ya Yanga Sport Club chini ya kocha Sead Ramovic kuelekea mchezo wa kimataifa pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, kapatia? Unaweza kusema okay kama amepatia au hapana kama kakosea, kwa sababu pia Mudathir Yahya basi kwenye hichi kikosi hapa hivi hayupo.